Wakazi wa Kilifi wametakiwa kuboresha utamaduni wa kunawa mikono ili kupambana na magonjwa huku kukiwa na ukame unaoshuhudiwa na maji machache katika eneo hilo. Kulingana na wataalamu wa afya katika kaunti ya Kilifi, kaunti hiyo iko kwa asilimia 67 ya kunawa mikono huku wadi ya Chasimba katika eneo bunge la Kilifi Kusini ikisalia na asilimia 11.6 kulingana na idadi ya watu wanaonawa mikono ipasavyo.
Katika gatuzi zetu la Kilifi sasa tuko na asilimia 67. Hapa tulipo hapo ni Kilifi South iko asilimia 64, na vile vile katika wodi hii ya Chasimba ambayo iko katika asilimia 11.6. So kupitia hivi tunaangalia hizi vituo ambavyo asilimia iko chini, tunakuja kuhamasisha wananchi kuambia kuwa kuosha mikono ni sabuni ziko affordable ama zinapatikana kwa bei rahisi, na namna ya kuosha mikono si kitu kigumu, ni kitu rahisi, na pia umuhimu wake vile inaenda kuzuia madhara.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Chasimba, mkurugenzi wa afya katika kaunti hiyo Daktari Hassan Hamisi alisema kuwa utamaduni wa kunawa mikono umeimarika pakubwa katika familia na umma wakati virusi vya COVID-19 vilipoingia nchini kufuatia itifika za COVID-19 tofauti na sasa.
Na magonjwa yalipungua zaidi ya asilimia 50. Magonjwa tukapata yanapungua katika vituo vyetu, ripoti ama kesi ambazo zimekuwa zikija ziliendelea kupungua. Lakini sasa hivi vile tulipolegeza masharti makali ya COVID kidogo, tumeona wananchi wamepungua kuzingatia usafi wa kuosha mikono. Ndo leo tunakuja kuwakumbusha bado magonjwa haya bado yapo, na tukiendelea kufanya usafi tunaendelea kuyapunguza magonjwa haya.
Daktari Hamisi alisema kuwa kiwango cha maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na maji kama kipindupindu na homa ya matumbo kimepungua kwa zaidi ya asilimia 50 kutokana na mazoea ya miongozo ya COVID-19. Alikiri kuwa kuna maji machache katika eneo hilo kutokana na ukame, lakini akawataka wananchi kuhakikisha kwamba wananawa mikono kwa maji tiririka pamoja na sabuni ili kuepukana na maambukizi ya magonjwa hayo.
Sisi tukishirikiana na washikadau tofauti kupitia wafanyikazi wa afya wa nyanjani, tunasisitiza na tunawaelimisha wananchi umuhimu wa ushaji wa mikono na vile ushaji wa mikono unapunguza magonjwa tofauti hapa nchini kwetu, na vile vile inazuia magonjwa ya COVID, magonjwa ya typhoid na magonjwa kadhaa tofauti. Tumekuwa na pingamizi kadhaa na hususan upungufu wa maji ama uhaba wa maji sehemu hii yetu. So wananchi pia wakawa wanapata shida mambo ya kuwasili ama kufikia vipengele pengele tofauti za maji ambaye county government of Kilifi wami invest sana